Matendo yasiyotofautiana na yale matendo ya kidunia. Maanake huyu mtu ni kweli anaabudu, lakini katika kiwango cha mwili. Sasa kuabudu katika roho ni ile hali ya mtu kutubu dhambi zake ili roho yake iwe safi, na kwa sababu roho yake ni safi, ile roho yake iweze kuwasiliana na Mungu. Ndio Yesu, ndicho kitu ambacho Yesu alikuwa anazungumza na yule mwanamke kwamba saa inakuja nayo ambayo mtamwabudu Baba katika roho na kweli. Maanake saa inakuja ambayo mtapatanishwa na Mungu ili roho zenu ziweze kuwa na mawasiliano na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua Mungu alipotumba sisi wanadamu, ametupa mwili, ametupa nafsi, ametupa roho. Mwili unabeba nafsi na roho, lakini nafsi inabeba roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu ndiyo inayowasiliana na Mungu. Roho ya mwanadamu ndiyo inayowasiliana na Mungu. Sasa utaratibu ambao wale watu wa Samaria walikuwa wameendelea nao wa kiibada ulikuwa ni utaratibu wanapokuwa wanaabudu, miili yao ndiyo inayoshughulika. Yaani miili yao ndiyo ilikuwa inashughulika na mambo ya kiibada. Ndio maana utakuta walikuwa hawawezi kwenda kuabudu pale mahali bila kwenda na dhabihu. Walikuwa wanaenda, wakienda kuabudu wanaenda na dhabihu. Kwa walikuwa wanafanya kila kitu walichokuwa wanakifanya kwenye ibada zao ilikuwa ni katika namna ya mwilini. Ilikuwa ni katika namna ya mwilini. Ndio maana utamsikia Yesu anamwambia iko siku, iko saa inakuja ambayo hamtaabudu tena pale. Mtakuwa mkiabudu katika roho na kweli. Maanake utaratibu wenu wa kuabudu utabadilika. Mtakuwa mnafanya ibada, lakini ibada hiyo itakuwa ni ibada yenye mawasiliano na Mungu. Na ndio tafsiri ya kuabudu katika roho. Kuabudu katika roho, wakati mwingine sisi tumetafsiri tofauti kwamba ni hali ambayo mtu anakuwa katika hali fulani ya kitofauti sana ya kububujika, na hiyo imetengeneza watu ambao ni walemavu wa kiroho. Kuna watu ambao wamerithi vitu vya ajabu na wanavifanya bila kujua wanafanya nini. Unakuta kijana hana neno ndani yake, kijana hana maombi ndani yake, kijana hana huo utakatifu ndani yake, lakini akiingia kwenye ibada anaanza kupretend vitu. Anaanza kupretend vitu. Ana pretend kana kwamba ananena kwa lugha, kwa sababu amesikia mchungaji wake ananena, anaanza kunena lugha kama ile. Lakini ukifuatilia maisha yake ni maisha ambayo ni ya ovyo. Nini anataka kutuonyesha? Anataka atuonyeshe kwamba anaabudu katika roho. That is not meaning of worshiping the spirit. Kuabudu katika roho tafsiri yake sio hiyo. Ukisoma katika maandiko na kuyachunguza maandiko, kuabudu katika roho ni ile hali ya roho ya mtu kuwasiliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili roho ya mtu iweze kuwasiliana na Mungu, ni lazima mtu huyu awe ametubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na ndio niliopendezwa nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Hauwezi kuabudu katika roho hata kama unasali katika kanisa la kiroho kama wewe roho yako haijapatanishwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya ndugu zangu. Haya ni mambo, ni mafundisho ambayo kanisa linahitaji, lakini siku hizi hatutaki kufundisha. Kwa sababu mtu anayefundisha mafundisho kama haya atakuwa na watu waliodhamiria kwenda mbinguni, ndio watakao kuwa na huyu mtu. Lakini watu ambao wanataka vitu vya kupita hawatakuwa na mtu anayefundisha watu mafundisho kama haya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hawatakuwa naye, kwa sababu ni mafundisho ambayo yanamtaka mtu abadilike namna ambavyo anatembea na Mungu. Mafundisho ambayo yanamtaka mtu abadilishe mfumo wake wa kutembea na Mungu. Ndicho kitu ambacho Yesu alitaka kumsaidia huyu mwanamke Msamaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndio kitu ambacho Yesu alitaka kukifanya, kumsaidia yule mwanamke Msamaria, ili kwamba ule utaratibu wake wa kuishi ubadilike. Ndio maana anamwambia hamtaabudu kwenye mlima ule. Baadaye akasema kamlete. Alipomwambia nenda kamlete mme wako, ndio baadaye Total transformation ilifanyika kwa huyu mwanamke.